Yule mtu alikuwa akila kuku choma wakati huu. Mwanafunzi wake wa kike pekee alikimbia akivutwa na harufu nzuri, lakini yule mtu alimdondoshea tone moja tu la mafuta ya kuku na akamwonya kwamba mafuta ya kuku yana nguvu nyingi na hayawezi kuliwa mengi. Mwanafunzi wa kike alionekana kutoamini, akifikiri kwamba mwalimu wake ni mchoyo hata kumpa kuku, na kisha akalitupa tone hilo mafuta chini. Matokeo yake chungu akatambaa na kulilamba, na mara moja akageuka kuwa binadamu na akapata ustaafu wa miaka 1000, hata ikasababisha matukio ya mbingu na ardhi. Wakati chungu alifikiri imekwisha, yule mtu alipunga mkono wake na anga likarudi kawaida mara moja. Ilibadilika kwamba jana tu yule mtu alivunja utupu akaingia mahali patakatifu na mara moja akachukua kama phoenix kama zawadi kwa mwanafunzi wake. Lakini mwanafunzi wa kike alidhani ni kuku wa kawaida. Siku ya mashindano ya karate kati ya sehemu, mwanafunzi wa kike alimwomba mwalimu wake silaha. Badala yake akampa mkono wa kuku uliobaki. Aliutazama mkono wa kuku mkononi mwake, hana la kusema, na akadhihakiwa na kila mtu. Lakini wakati mpinzani wake alipomnyoshea upanga, alitutumua kwa kusita mkono wake wa kuku na akazuia shambulio kwa urahisi. Umati haukusadikika. Kwa hiyo yule mtu akatuma chungu kupigana. Mpinzani mmoja alimkanyaga chungu akidhani ameshinda, bila kutarajia chungu kikakua polepole, mwishowe kikageuka kuwa binadamu na kumbeba mpinzani moja kwa moja.